Mje na those za kushikwa haga.
Yangu ni kushikwa nipo. Sasa ninyonya jeki nasikia yes.
Sumbua. Yako ni? That's what I'm talking about.
Wala
Pull up. You already know this is Check My Check podcast with me as your host, Future WC. Hii ni ile place tunakuja kujibamba, kujibamba, kujibamba. Halo. Ayo. Situanze shughuli bana. Ala.
hata ni mbele.
This is what I was talking about, guys.
Treat them youngly.
Cheki.
Na mimi sijui kuendesha man.
Cheki.
Hata sijai kaa hapo ati kujaribu, unajua?
Cheki. Unaona kuna kitu kingine, acha tuongelee hii about parenting.
Eh. Eh.
Man, parenting siku hizi man inafaa kuwa tu yani. Kwa time tulikuwa na shoot podcast last time, kuna mtu alikuwa anafunzwa bike pale. Mlikuwa mnacheki mtu akifunzwa bike.
Eh, niliona.
Lakini kitu ni bamba yani. Unajua saizi man, cheki, hii hapa tuko man jeshi. Baba. Sisi tunataka kuingia kwa nyumba, tunataka kuestablish dominance kila mahali, cheki.
Eh.
Create some time with me. Cheki, hii gari yako mzee, nifunze, cheki kwa ule mtoi. Anafunza hata afiki juu.
Hata haoni, alafu
Man,
Hata aoni.
kiti iko hapa.
Kitu iko hapa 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 mbele. Yaani kako hapa tu. Cheki.
ni saa mimi kitu naambianga naulizanga wasee.
Mm.
Mko ready mtoto wako akileta any crazy idea usupport?
Exactly.
Oh, saizi ni rahisi kusema exactly.
Lakini si gay.
Eh.
Again, no support.
Hata hiyo iko part.
Ataku but hata hiyo, hata iko part
Ah, mimi sasa sasa asiseme.
Iko part. Aseme, no, you know dad, I feel like I need to be I feel like I'm a woman.
transgender. Yes.
Yeah, I don't like to be a male. So I just want to do BBL. Ama anaitwa aje?
Abu toka hapa bwana.
Transgender.
Anataka kuchange.
Toka hapa bwana.
Anataka ku
Cheki, nyamaza toto.
By the way, kwa wazungu hizi vitu zina happen.
Toka hapa.
Damn.
But tena saizi.
Hizi vitu zina happen. Mm.
Si ndio hapo tunaelekea.
Kwa surprise mtoto wako akwambia kitu kama
Yeah.
Ufai kwa surprise.
Anakwambia I'm in love with a robot.
Haswa wewe. Unajua huyu ndo alifanyanga hapa gangster.
lakini mimi ndo nakuonga guy.
Kugonga.
Utamgonga leo, kesho, lakini
Naweza kudison.
Unafaa umwambie hivi by the way, mi by the way sielewi kenye unafanya.
Na kuja umejaribu pussy.
Bi hata mimi nikuletee nikutafutie.
kai.
Nikulembe, hata nikubaie. Hii ikikubo.
Wa ikiuba naye.
Hii acha tuipe shots tatu tu. Leo, kesho na kesho kutwa. Ikikubo.
Jaribu light skin, dark skin.
Sasa wewe. Sasa wewe usherati yake kwa ile kitabu ya kutenda dhambi itaandikwa father initiated.
Nini? Ah, sawa, lakini mimi
Sex initiated.
Yeah.
nimemuokoa. Mungu atasema you saved this guy.
That is
Sodoma and Gomora, huyu angekuwa chumvi huyu not. Unanipata?
lakini wewe ndio unamuonyesha usherati.
Mimi ni sawa, lakini nimemfungua kwa procreation.
Ulimfungulia hiyo.
Mungu, procreation ndio the goal.
Okay.
Ah, hapana, cheki. Petite nini mafumba nya hapa kule, light skin nini nini, kafupi kadogo karefu kani, yote ni mjaribu
Eh. Eh.
Nikaa nimekubamba baba.
ikikataa.
Ikikataa
Ikikataa sasa acha nikudisown tu by force. Juu siwezi kubali kusema nitamwambia.
Wewe sasa ni mtu mkubwa.
ama tu umletee Samantha
Yeah.
yenye inaongea.
Lakini hapana, si gay.
Ikuwa
Sasa kaka mtu alizaliwa kuwa gay. Lakini kila mtu anakuwa na homosexual.
inakuanga X na Y. So ukipata XY chromosome na mwingine apate XXY.
Kila msee anakuwa na ka percentage of kaushoga.
Kaushogo.
Sasa cheki yako ni? Hebu fikiria.
Sasa mimi nitajua aje?
Yangu ni kubreed.
Yako ni?
Braid nywele. Tabia za ushoga.
Unaongea kitu psychological, kitu huwezi sema.
Hatuwezi sema kama
Hamjai kuwa na those za kushikwa haga. Okay, ni dem lakini si mwanaume. Dem akushike, si dem, si boy.
Mama, mama. Ushaanza kushuka unabadilisha mpaka gender.
Ah! Si. Haujai?
Fungua roho.
Fungua roho, fungua roho, fungua roho.
Si hivyo. Kila mtu anakuwa na some part.
This guy
Mi cheki, mimi nikishika si mwanaume nishike. Acha nijitetee. Dem. Dem akikushika kuna venye cheki.
ni fetish, ni fetish. Inaitwa fetish.
Hiyo fetish ndio gayism. Hiyo si ndio thought, si
By
Sasa mimi yangu ni
ndio?
hata mimi niko nayo.
Yako ni?
ya?
Yangu ni kushikwa nipple.
Ndio. That's what I'm talking about.
Walai.
Nimekupata kila mzee ako na nini yake.
Okay.
Homosexual thoughts zinakusumbua.
Unaweza ninyonya jeki nasikia yes.
Yako ni ukinyonyo, si ndio? Kuna venye unasikia uko on.
Wa, mimi kazi sijafunguliwa.
Ah! Ah, my lord.
Hakuna, kila mzee ako na hiyo homosexual thoughts.
Ay, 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 ay. What the hell is
Kila mzee ako nayo. Yenye huwezi taka kuambia wanaume wengine.
Sasa wanaume washajua.
Sasa tunafaa tu agree.
Wa.
Sasa kila mzee ako na hiyo kitu homosexual.
Shoga ndani yake.
Hiyo ni homosexual ni kuwa bisexual.
Homosexual.
Homosexual ni kuwa gay na nini?
Iweke fetish, hiyo ukiweka homosexual na kama hiyo ni fetish.
Si fetish. Fetish ni kitu, hiyo ni jina tu ambayo unataka kuquote.
Eh.
Hii kitu ni hivyo, ni your homosexual.
Si ni kama hook up. Umalaya siku hizi wanaita hook up.
Sio jamani boss. Ndio maana zakawa zimechomoka hivyo ukitoa shati.
Kumbe ni kunyonywa.
Zimemumunywa mpaka zimejitoa.
Msupa wako kumbe tu akifika kwako anajua yeye ndio ucheza na boobs.
Yaani nyi wote mnacheza na boobs.
Ah, so mi napenda boobs na mi napenda za mi na pia mimi ni msawa jegi.
Oh, unapenda wewe ni msa boobs. Oh, basi mimi nakuwa msa wa nyashi. Ndio maana napenda kushika wangu.
Naona? Naona?
Yeye yako ni siaka siaka. Sasa unataka kushika boobs unasikia uko on.
Kolo
Hata mimi napenda hug.
Ukishikwa boobs, ukishikwa. Hiyo ndo
Jaribu sasa hiyo.
jaribu kunyonywa, jaribu.
Jaribu hiyo.
You will thank Solin later.
Mwambie now today let's try something new. Mweza kushika.
Achana.
Amekuwa egonga.
Lakini sasa imagine dem nako juu anakula majiribu. Sasa okay, mambo yako umeingia unasema aki sivyo guys, sivyo guys.
Wa sivyo. Alikuwa ananilalia tu.
Sivyo guys.
umefungwa hadi pingu.
Mbona mi yako ni kila mwanaume anakuwa na hiyo stuff.
I think yangu tu ni haga.
Kushikwa haga.
Okay, sijui.
Grabiwa hug.
Ah, si kuspenkiwa
Na spankiwa.
Ama jana mnapenda kushikashika mademu aso.
hapana. Mi yangu sasa ni opposite. Napenda kushika
Au kushikashika aso. Unasikia tabia weird. Unaona si mtu.
Kuna walai kuna sele fulani alisema, hata nikasema what the hell?
Ukifanya tu hivi kwanza
Anasema nini?
Ati yeah, ana connect. Amejis
Anashikanisha. Ajaribu.
wala unavaa una connect hivi juu juu the
what the hell?
By the way, yake ndio skill.
nini ni nyama tu, ni nyama tu.
By the way, ukitaka grip iko start tight, unatengeneza kidole jisukume.
Unaweza hivi
Sasa
unasikia kwanza ukifanya tu hivi ukiwa wagido, unaona ukiwa wagido
hapana, hii podcast ti ti unasikia.
alafu cha sasa hii kidole ndio imenini sasa uko nini
Mimi nao anal sipendi.
Sasa unajisikia, sasa wewe umejipress.
Yaani unajisikia mpaka nini unasikia tu
Ona unasikia veins.
Anal leo ziko sababu ukifanyia mwingine ambacho unaweza taka kufanyiwa.
unasikia
Kwa hivyo kama hupendi kushikwa aso, achana mwenza.
ah, ushajaribu si mtu
Cheki
Never, never.
ushajaribu na bidii mnafaa mjaribu hii kitu kate.
Guy.
fuck. Nikwambia boys, sasa ucheki kila mtu akona percentage yake kwa homosexual. Yangu cheki. Yangu ni 5%. Ya Swahili maybe yake imekulambwa nipples yake imepanda, yake maybe ka 10.
Wati sasa unataka kusema yangu ni ngapi?
Boys yake ni 20.
Ati
Boys ni gay.
50%.
azi si gay.
Hai, si mtu anako.
Si mtu wa
Okay, mademu anabambika. Eh, nikiwa umediscover.
Naona kama wanaumianga.
Ushaishikwa hivi? Ushaisikia umeshikwa hivi?
Ni tight.
Yeah.
Lakini bro, ni tunaongelea kwa hii podcast yani.
Kwanza ukipaka lubricant kidogo.
Ofa, unasikia boys kwa podcast za maana za just waongeangi.
Unajua unaumiza mtu wengine.
Ati no. Ah, like ni vizuri kunini una
Lakini ngono. Explore. Lakini sasa feel hiyo ndo Sodoma na Gomora.
Ah, yes, hiyo ni dem. Sasa hii shida ni
Abu pandisha mwangaza na itapita nini chacha.
ikiwa ni mwanaume sasa ndio inakaa mbaya. So imagine mwanaume.
Mi bora sitaki kuguzwa, pia mi sitaguzana. Itakuwa fair.
Unajua sasa shida ni unajua wasichana bidii, unajua exploration hata saa hii unaona kwa the young ones about internet, watch the adult movies, wanajishikashika, wangwatu wanajishikashika, wana experience vitu zenye like
Sema ngwati.
Ile tukiwa watu wazima.
zenye like sisi tumejua saa hii tukiwa watu wazima. So like utapata like sim tu saa hii bidii it's very normal, it's normal.
Yo.
Alafu wanaume wengi saa hii wanaendea sim tu, sijui mbona. Hata utapata hiyo ndio itafanya msee aende anunue.
Kwanza kwa community.
Kama kuna dem fulani alikuwa ananiambia boy wake anapenda sim tu. So akikosa kumpea atafanya ni ataenda tu huko nje.
Ai, ona mwai.
So ana boy anamwambia mimi napenda sim tu. Na once like
Hizo magame. Sasa unaona nachokwambia?
ini
Unaona, unajua character ya mtu inakuwa yuko built kwa mzazi.
So
Acha nikwambie, sikia. Unaona swali, our parents were forced to do something they don't love because of maybe anything. So swali unapata either mamako ama budako ama kukako, one of those alikuwa anapenda sana kudance. Ndio tu dance ingemletea maziwa. And that's why genetic ikaanza kuingilia hapo. Ilikuwa kwa damu, ikafika mtoto anapenda kudance.
Ah, mi yangu ni shosh. Ah, alikuwa na hepa anaenda walikuwa anaita dasi.
Exactly. Sasa unaona?
Anaenda kudance kwa klabu.
Oh, eh.
So like inaenda ki hivyo una form genetic sasa. So unapata mtoto wako sasa, kama mimi sasa hizi mimi Kendricks wangu. Aka mtu hii kwa kweli nikaanza kudance sana. Shanga kani kazi kankaswali.
Skylark.
Kila ngoma kako hapa tu. Kila hata nini, hata akajui kusimama fiti.
Na mzae ameacha, amepunguza kudance.
Kanashika tu meza, kanashika
Na mamake sana anapenda kudance.
kanashika shika like anashika tu vitu meza. Like tu si beat zote. Kuna tu beat unasikia tu siaka siaka unaona kafanya tu katinga
Guy,
Kuna vitu zenye zinamwingia.
tingika, yani kuna beat zinamwingia exactly.
Sasa ni Mishi amedance lakini si sana. Pia wewe umeguzia.
Pia mimi nimedance. So kisha kushika.
Sasa yeye ndo anakuja sasa, inakuja sasa kunini.
Sasa hapa
nakuwa full kisuti.
Ya wewe.
hapa tumeform swalini mwingine in terms of passion na kudance ama in terms of usanii, unaona?
Walai.
So hivyo sasa, hivyo ndo back to my gaze characters. Hivyo ndo mageu, hivyo ndo wanazaliwa. So unapata kaa percent yako ilikuwa kaa Stella kichwani na bibi yako pia yake ilikuwa kichwani
Kai, au
So Skylar akakuwa sure anazaa mtoto gay.
kulamba lambwa gay.
Direct.
ati direct. Nyinyi mko na uji. Ah, labda mseme mtoto mwenyewe ushaipata wale maboys wenyewe wako na ugay, like wako na udem, lakini they are not gays.
Si ndio hii sasa inaenda hivyo.
They are not gay, but wako na
Inaenda ako na hormones zake,
akishika hata tuseme kitu unaona ameshika sijui aje, amepose
estrogen zake, estrogen ama testosterone.
na sijui
Ya maboy ndio testosterone.
Testosterone ndio ya maboy, ya madem ni estrogen.
ya maboy
O estrogen.
So unapata huyu ako na estrogen sana
estrogen.
Mimi nakumbuka hizo shit.
na ni mwanaume ako na za madem sana kuliko kwa testosterone.
Alafu unajua by the way nimekuja kwanza vitu vingine ni biological. Unajua by the way kuna mtoto ati anazaliwango na ni boy lakini ako na estrogen ndani yake.
Eh.
Si
So ni yeye anashinda
Si
ndio hiyo?
kuibaki.
ni hizo YX na Y chromosome.
What?
Kuna venye zina niningi.
Ndio hiyo sasa, ndio nakushow. Inafika una ndani leo yeah, huku kula
Sasa hapo wewe unampiga na ni wewe pengine hukukula tangawizi ya
njugu na
guy.
Mkombe tu.
Sasa unamlaumu shida na ni wewe shida.
Sasa hizo hormones zinaniniwa aje?
boy wako anakuwa tu na udemish tu ndani yake na hata hajui imetoka wapi.
Lakini yeye si gay.
Ndio hii hela kako nayo.
Mimi niko nayo gani?
Babako niko sure alikuwa tu sawa.
Zi.
Hauwezi kuwa umetoboa hata kutoboa mapua, uko na estrogen zako ziko strong.
Labda alikuwa nazo. Unajua sasa hao ni wale watu wa kitambo, lakini hangeitoa like eh.
Lakini sasa wakaogopa, akaogopa. Sasa wewe
Sasa saa hii sasa seka seka seka.
A free world.
sasa ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa umeweka ring hadi kwa njuanga.
It's a free world. Ai. Eh. Nasikia huyu.
Sijaona hiyo.
Hatujaona hiyo
Naweza jitetea sijaona.
ring.
So it is real, man.
Ah.
Wewe tukatie hiyo podcast hapo, tumeenda sana. Tuko dakika ngapi hapo hiyo podcast ya pili? 12.
Hiyo ni mini story.
Minutes.
Tutakuwa tumeshoot nne.
Hiyo imetosha. Adios guys.
Adios muchachos.
Mchacho
So make sure unajua unazaa nani. Wewe ukitaka kujua kama unapenda kupika, hata kama uko forced kufanya kazi ya receptionist, so wewe tu jua na utazaa cook somehow atakuwa na ucook inside. Kama unapenda kukua driver, bidhaa inakuanga hivyo facts.
ana
Kwetu kuna kuzo wangu fulani budake ni driver. Huyu mtoi akisikia tu gari ikiguruma tu hata kama amelala anaamka. Yaani anapenda tu magari.
Guy.
Kuna anko wangu fulani sasa, huyu sasa unasikia mtoi wake sasa buka yake ndio sasa babake ndio alikuwa hivyo. Sasa babake huyu anko anasemanga mimi kazi zingine zote zinanichokeshanga. Leo nikiza mbona tu nishike tu gari. Huyo boys hata alikuwa alikuwa na mabeshte. Sasa niseme kaa mimi ndo najua kuendesha gari sana. Kaa nyinyi mnataka kwenda mahali, sasa kuna shughuli Mombasa. Mimi ndo ananiita mimi ni mdrive. Na anasikianga ako so hata kaa atalipo mo.
Eh.
Anasikianga tu ako na satisfaction nyingine ngori.
Roho yake iko hapo.
Anataka tu kukaa kwa wheel.
Si anafaa nini?
So you will give birth to whoever you are.
Atafute kazi ya nini?
Genetics.
Atafute hizi za kuenda nje, hizi matrela ziko na do pia.
Genes. Material.
Hizi ziko na pesa.
Sasa kama wewe wa content, mtoto wako akiingia OnlyFans.
Eh, wa.
Nyota ametoa hapo.
You didn't see that coming. That's true.
Sika naiona.
Hiyo ni fact.
Sasa
Atakuwa na stream.
mimi mtoto wangu najua mtoto wangu anakuita anko.
Top top.
Ah.
Na hata
Unatabiri ujinga. Unaongea nonsense.
hapana. Yangu tu ni kuemphasize.
Makosa ni boy, makosa yametoka boy. Angekuwa kadem, ingekuwa fan number one.
Sasa nikwambie, hata kama mtoi wangu hata hajapata genetics zangu za usanii.
Alikuwa ametuma lion. Ah, lakini bado ni mapema.
Hata kama hajapata, hata kama hatakuwa na hiyo much interest.
Eh.
Lazima atakuwa tu kwa production one way or the other.
Behind the scenes nini you know.
Because hii kitu ina build legacy. Si build tu kitu na yuko anapata like WC Creative si kitu na kufa hata nikipata Kendrick sana hiyo stuff ya usanii, niende nitafute mtoto mwingine mwenye atakuwa na hiyo usanii.
Eh, nakuelewa. Unatafuta wapi?
Si kwani imesha kuni si bado tu hapo.
Oh, unajua umesema niende nitafute mtoto mwingine.
Na niende nitafute.
Sema si niende, Nitafute mtoto mwingine.
Saa wengi mmoja mmoja atafuata nyota yako.
Ukienda namaanisha unaenda.
Mmoja maybe sasa maybe Kendrick atakuwa mpishi kama Mishi. Mwingine sasa atakuwa huyo ndo atashikilia legacy.
Sani. Lakini hivyo venye anabanju.
Like lazima unaona, acha nikwambie. Wacha mtoi wako alearn kitu. The first skill unampatia kwa hii dunia iko ni kitu uko nayo. Hiyo ndio kitu kwanza wazazi wetu walikuwa walikosea. Make sure Skylar kama wewe ni plumber.
Mtoto wako anajua kenye anafanya.
Mtoi wako atakaa na interest na hii plumbing. Anaweza kaa tu chini aseme hapana, hiyo fanya hiyo sina shughuli, lakini hiyo unaona ako first skill hiyo ni inbuilt.
Bedhi nimeona kitu kama hiyo.
Sasa ikaa extra. Like mimi mtoto wangu ni footballer, lakini akishika kamera hivi anajua ISO ni wapi, shutter speed, anaweza kwambia ah, mimi sipendagi hizi vitu lakini ongeza shutter speed hapa Kama ametoka na ameenda.
Like ni talent iko tu inborn yake.
Like wacha ikue.
In.
So do that.
Train them young.
Do that a lot. Check my check podcast adau. We call it a wrap.
Come on.